Na wasitoto hata baadaye. Basi turuhusu mbili, hiyo na hiyo basi. Tuanze na hii. Simama kwa mwanangu, rudi nyuma kidogo. Tunaogopa kuwapa maiki kwa sababu mtu akishaanza kupata maiki, mwingine anafanya hivi, mwingine anafanya hivi. Kwa hiyo tukushikie, mweke vizuri majina alafu
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary, natokea Bunju.
ndio.
Mimi
Unatokea Bunju, naishi Bunju.
naishi Bunju.
Alafu nasali hapa. Wewe ni mtoto wa hapa.
Yeah, mimi mtoto hapa.
Unatisha. Ehe.
Amina. Sasa tokea nimekuja hapa, yani kuna vitu vinatokea tu automatic, yani hata hujaviomba, ni unaweza ukamuuliza tu Mungu nifanyeje, unajikuta tu kitu kinatokea bila wewe kujua.
Kibaya kizuri.
Kizuri.
Ehe.
Yani mimi nilisimamishwa kazi ghafla. Kwa yule ambaye haujaandaliwa alafu unaambiwa una kazi, alafu una watoto unalea, kwa kweli lazima uvurugwe.
Sawa.
Nikaenda kwa rafiki yangu, rafiki yangu akanambia, anaitwa Doris, anasema anakufahamu.
Doris ananijua mimi. Ehe.
Akaniambia nenda kwa nabii.
Bana.
Nikamwambia mimi bwana kwenda huko siwezi kwa sababu nina kanisa langu. Akaniambia hebu jaribu kwenda.
Sema kwenda huko siende kwa sababu na kanisa langu.
Basi mimi nikaja hapa, nilipotoka hapa nikaja hapa ukaomba siku ya Jumapili, ulipoomba mimi nikarudi nyumbani vizuri. Nilipofika nyumbani yule msichana akaniambia usikate tamaa, nenda tu yule, hata kama hujabarikiwa, hata kama hujapokea leo, utapokea siku nyingine. Kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya mwili, lakini nilisikia nafuu kabisa. Kwa hiyo mimi nilipokuja hapa nikamwambia Mungu, mimi natafuta kazi. Mimi nahitaji kazi kwa sababu watoto wangu mimi ndo mama, mimi ndo baba. Kwa hiyo naomba unipe kazi. Sitaki kujua kazi ya nini. Kwa hiyo mimi nikaja hapa Jumatano, sikukata tamaa. Jumatano tena nikaja, ukaja ukanitolea unabii kwamba kuna vitu vizuri sana unaviona kwenye maisha yangu.
Kwamba
Ukanitabiria mpaka gari, kazi, ukasema kwamba nakurudisha miaka 3 iliyopita.
mimi hapa. Mimi nakurudisha miaka 3 iliyopita.
Kwa hiyo ukasema Mary, nakurudisha miaka 3 iliyopita, utaenda kuwa kama vile ulivyokuwa miaka 3 iliyopita.
Ndio.
Nikapokea, nikaondoka nyumbani. Sasa nikawa kuna rafiki yangu anafanya kazi Dubai. Akaniambia kama unapenda twende. Nikamwambia lakini mimi sina hela. Akaniambia ngoja nikakuulizie passport inapatikanaje. Akaenda akaongea na mtu wa passport. Akaniambia wewe mtu ataka passport 600,000, kama ana 600,000 alete, mimi nimfanyie passport. Kwenye akaunti yangu sina hata 200,000, yani hamna hata 100. Kwa hiyo
Hata 100 una. Ndio.
nikamwambia Mungu, nafanyaje? Mimi kweli safari naitaka na hiyo kazi ndio ambayo ni nzuri. Mimi nafanyaje? Kwa Mungu nikapiga tu goti nikamwambia Mungu utatuma malaika wako atanisaidia. Kwa hiyo yule dada akakutana na mkaka. Alipokutana na mkaka, yule mkaka akamuuliza, kwani rafiki yangu anatafuta passport ya kwenda wapi? Akamwambia tunaenda naye Dubai. Akamwambia basi haina shida. Mimi mwambie mimi atafute tu 300,000, mimi kila kitu, picha, kila kitu, kila kitu nitafanya mimi bure. Kwa hiyo mimi nikamuomba Mungu akanisaidia, nikapata hiyo hela nikampa. Nilipompa tukaenda kule uhamiaji. Nilikuja Jumatano hapa nikamwambia baba, nimeambiwa tarehe 2 nikachukue passport. Lakini yule jamaa yule anayenitafutia akaniambiaje, sijui kama ndani ya siku 10 unaweza ukapata passport because passport ni ngumu. Lakini huwezi amini, tarehe 3 nimeenda kule uhamiaji na nimechukua passport yangu.
Oh. Passport. Kwa una ka passport za kusafiria.
Hii hapa.
Wow. Aha.
Kwa hiyo namuomba Mungu aendelee kupigania hii safari ifanikiwe.
Muujiza wa kwanza huo.
Amen.
Wewe unataka muujiza wa pili.
Amen.
Unakuja.
Amina.
Mungu akubariki sana. Mnamkumbuka binti huyu? Alisemaje? Wakati tunaabudu alafu amekaa kule mwisho, baba amevaa nguo ya bluu, akaona nimeenda na mtu mweupe nikapasua mwili nikatoa vitu ndani yake. Mnakumbuka? Ndio, karibu.
Naitwa Veronica Dastan.
Veronica, leo hujachangamka. Hebu changamka.
Yaani najisikia kama kuna kitu kinacheza ndani yangu.
Kinacheza kivipi?
Yaani siwezi kuelezea baba kwa sababu sana.
Raha. Sawa.
Nilikaa kule nyuma unaongea hapa, vile unasema yaani watu wapokee nguvu, nikakaa pale. Leo jana kwanza niko nyumbani, nilikuwa sina hata chakula, hata sijui nitakula nini na watoto. Nimecheza sehemu mchezo, kuna mdada kasema ananizulumu 110,000.
Nikasema Mungu asante kwa yote, lakini nililalamika na nilimsemea maneno mabaya sana.
Wewe mwanangu, usio unasema maneno mabaya.
Mimi nilimsemea huyo dada. Baadaye nikakaa nikasema sasa nitafanya nini? Wanangu siku walishinda na njaa kweli. Jioni
Sema jaribu. Ila Mungu anafanya mlango wa kutokea.
hapo nimetoka kufunga siku 3. Nikasema sasa nafunga, naomba. Si bora niache kwenda kanisani. Baadaye akaja rafiki yangu ambaye ni jirani yangu ambaye anasali huko kanisa jingine ambaye kaenda, yule ni dada yangu.
Sawa.
Basi akaniambia usiseme hivyo. Nikasema, nikaa nalia, nikasema Mungu sasa nitafanya nini? Sina biashara, sina kazi. Nitafanya nini? Lakini baadaye namuona mama ananiambia imba kwaya. Nikasema hapana.
Mama yupi? Kwenye nini? Kwenye roho?
Nikakataa, nikasema nikasema imba kwaya.
Kwenye ndoto? Anakwambia imba kwaya. Alafu nakataa.
Nikakataa, nikasema siimbi kwaya. Baadaye nikasema Mungu nisamehe, nitaenda.
Yaani umekuwa mkaidi kwenye ndoto kwa mama yako. Ehe, endelea.
Baadaye nikasema Mungu nisamehe, nitaenda. Nakosa nauli. Kwa leo somo leo unasema hapo kwamba kuna wengine wanakaidi wanakosa nauli hawaji kweli kanisani. Wakati mwingine anakuja kanisani hata sadaka sina.
Sawa.
Jumapili ile iliyopita nilikuja na 1000 tu. Nikaenda na nilikuja na mwanangu wa kike ambaye anafundisha kule watoto.
Sawa.
Tukapanda gari tuna 400 tu. Nikasema Mungu mimi naenda nyumbani kwa hii 400 na mimi na mwanangu. Kwa hiyo tumefika pale kwanza ananyosha mkono nikampa 400. Hakuuliza tena, akasema kule kule kwenye gari, nikamwambia Neema, Mungu ametenda mwanangu, tunaenda nyumbani. Tukashuka nyumbani, tukatoka hatujui tunakula nini. Tukakaa pale, baadaye mwenye nyumba yangu akapika chakula, tukala, ikaishi.
Muujiza huo.
Siku ya pili nasikia sauti funga siku 3. Nikasema sasa hili ni shetani linaniambia nifunge.
Shetani hawezi kuambia ufunge siku tatu. Sikiliza, ngoja kufundisha, nikuweka fundisho hapa. Shetani hawezi kukuambia ufanye mambo ya Mungu. Hello?
Amen.
Shetani atakwambia ufanye mambo ambayo sio ya Mungu. Kwa hiyo ukisikia sauti inakwambia omba, funga, sijui imba, hiyo fanya kwa sababu ni Mungu anazungumza.
Nikafunga kweli siku 3. Siku ya kwanza naanza nimefunga, nilikuwa naomba. Nilichukua Zaburi ya 51 nikaa naisoma, nikamaliza. Sasa nikashangaa naonyeshwa tena Zaburi 54 mstari wa 4. Nikausoma nikamaliza. Sasa mbona anasoma kama gazeti tu lakini sielewi?
Kwa sababu hujaamua ndani.
Ehe. Baadaye naambiwa maanisha muombee baba watoto wako kazi. Nikasema nimuombee kazi yule shetani. Siwezi.
Shetani, binadamu sio shetani, ila roho ambazo zinawahangaisha watu ndio shetani wenyewe. Ndio, futa, sema nafuta kwa jina la Yesu.
Nafuta kwa jina la Yesu.
Aendelea.
Nikasema sawa, namuombea. Nikasikia sauti, chukua simu mpigie, kwa sababu naona hadi tuna nyumba pale Kibamba ya nyumba 6, haina wapangaji wapo lakini hawampi hela kodi.
Sawa.
Nikasikia sauti, yani wewe una hasira sana ndio maana afanikiwi. Sasa mimi na hasira gani? Yesu ana mwanamke, kwa nini mwanamke asimuombee? Nije nimuombee mimi? Nikasikia omba kwa ajili yake. Kweli nikaomba, nikachukua simu yangu nikampigia, nikamwambia kuanzia leo, yani nikaamua mwambie kuanzia leo unapata kazi na wapangaji watakupa kodi. Akaniambia, yani nimeshangaa kwanza, baba huwa nikiongea naye ananipokea mpaka ananitukana.
Ndio.
Lakini siku alikuwa pole, nikamwambia kumbuka tulikotoka, tumelala chini kwenye kunguni, tumenyanyuka, tumejenga nyumba, tumefanikiwa, kila kitu tumepata.
Ndio.
Leo nakuja kuniacha mimi nakaa chumba kimoja na watoto, inaniuma. Akaniambia, akanyamaza tu. Akaniambia mtumishi wa Mungu, Mungu atatenda yote. Nikamwambia atatenda, niko kwenye nyumba ya kupanga bwana. Yaani nikaa nabisha, lakini nasikia sauti nimwambia anapata kazi. Nikamwambia unapata kazi siku 3 ninafunga, usipopata kazi labda sio Mungu wa babangu Dennis Makundi. Nikaenda kushika nina picha ile ya picha ulinipa.
Cheki na kuunganishwaga kwenye matukio. Ndio.
Nikasikia nimetamka hivyo. Kweli nimekaa siku ya kwanza, ya pili ananitumia message. Akaniambia Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu. Nikaisoma ile message
Ukasema
mwishoni akaniambia nashukuru Mungu ametenda, nimepata kazi 2 kwa pamoja.
huyo ni nani? Sema Yesu. Ndio.
Basi baadaye akaniambia siku ya pili akaniambia kuna mpangaji atatoa kodi, nitakutumia 20,000. Nikamwambia sawa. Jioni nimekaa ananipigia simu, mwambie Neema aje achukue mahindi jana hiyo.
Ndio.
Nikamwambia sawa, kutoka shule kwa sababu yuko darasa la 7, Jumamosi anaenda shule. Nikamwambia sawa, atakuja atachukua mahindi. Basi akaenda kule, alipofika kule yule mama kambo akaanza kumuuliza uliza maswali mengi. Sasa si mtoto mdogo, akaanza kujieleza. Babake alisema akifika kule asieleze chochote.
Yule mtoto kajieleza maneno mengi, matokeo yake ananipigia tena mimi simu yule mwanaume anaanza kunisema, kwani umemruhusu mwanao anaenda kule? Anasema mimi nataka nikupe hela, nataka nikupe mahindi, maneno kibao. Mimi nikachukia. Lakini moyoni mwangu nikasema nikasikia msamehe sio yeye.
Ndio.
Sasa leo nimekuja hapa, Neema akanipigia simu, mama mimi nimefika, baba yupo. Nikamwambia kaa subiri, ila babako kanilaumu. Neema akasema kwa nini mama? Kwa nini? Wewe nyamaza tu muache. Kweli mimi nikatulia. Baadaye nikasikia chukua simu mpigie mpokee. Nikasema hapana siwezi. Na anajua mimi nikiwa na simu. Nikachukua simu nikapiga akakata. Nikachukua simu nikapiga tena akakata. Nikasema sasa Mungu, hivi umnyang'anye kazi tena au si nimeomba mimi amepata kazi?
Ah.
Nikasema, nikasikia sauti acha. Nikatulia. Nikatulia kweli, nimetoka nyumbani na 1000 tu. Nikapanda 400 mpaka hapo nimeshuka Kongowe. Nikaja nafika hapa mwanangu ananiambia, nimemkuta mwanangu kashafika. Nikamwambia mama nimepewa 20,000 na mahindi. Nikasema Mungu asante. Maana tulikuwa tujui tunaenda kula nini. Sasa nimekaa pale unasema maneno nguvu, yani nguvu imenijia ajabu mpaka natetemeka. Mbona nasema mbona Veronica nakuona huko sawa natetemeka, yani nasikia ndani yangu. Sasa nilikuwa sitaki kutoa hata 100. Nilikuwa nataka nitoe 2000, 5000 tu.
Ndio.
Lakini Mungu nimekaa pale ananiambia peleka hiyo 10,000 sio ya kwako.
Ah.
Kwa hiyo yani namshukuru Mungu. Hii hela baba natoa kwa moyo mmoja na namshukuru Mungu sana.
Hii hapa.
Ninaamini hata hizo zilizodhulumiwa ataenda kuzitoa.
Hiyo umenipa mimi. 10,000 umenipa mimi. Umeitoa kwa Bwana Yesu. Nami naipanda juu yako. Nimeipanda tena kwako. Barikiwa. Sio ya kwako, ya kwangu nimekupa wewe. Ehe. Amani. Amani. Rekebisha maiki Bwana. Amani ya moyo. Amani ya moyo kwa jina la Yesu. Amani ya moyo. Thank you Lord. Asante Yesu. Tayari amani imeingia ya moyo. Nije unaniudhi siku hizi. Yesu wangu tusaidie. Ziko shuhuda nyingi hatutamaliza. Tunataka kumaliza tuanze ile kazi yetu. Haleluya. Ndio.
Bwana asifiwe. Naitwa Beata Emmanuel, nimetokea Madafu.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Ilikuwa siku ya Jumanne, baba ukasema kwanza mambo ya kuvunja madhabahu.
Ndio.
Afu tukavunja madhabahu siku ya Jumanne iliyopita ile. Nikarudi nyumbani nikaanza kuumwa, yani vitu vinanikata viwembe mbele na nyuma, alafu vinanibana.
Sawa. Madhabahu inavunjika hiyo.
Nilipokuja hapo kaniambia mwanangu, madhabahu inavunjika, afu niliota ndoto. Nikataka nikwambie, ukasema ukaanza kuniambia wewe kabla ya mimi.
Ndio.
Basi nikalala.
Uliota ndoto gani?
Niliota ndoto watu wengi, yaani kulikuwa na msururu wa watu wengi. Sasa kulikuwa baba mrefu ni mganga wa kienyeji.
Aha.
Huyu mganga sasa nashangaa ni Msukuma. Sasa akawa amenijia, sasa mimi nilikuwa nimekaa kwa hivi, akanijia kakaangu, akaniambia mdogo wangu, mbona umehuzunika sana umekaa hivi? Nikamwambia hapa kulikuwa na mganga ananiambia kwamba wewe tulikuwa pamoja tunafanya kazi pamoja, lakini sasa sikutaki tena, kuanzia leo tuachane na hela zako hizo hapo. Namwambia kakaangu huyo, lakini alishakufa. Nikamwambia na mimi kuanzia leo wewe kakaangu uliokufa na huyu mganga na mimi nakukataeni sipo tena, maana mganga amenikataa na wewe hapo nakuunganisha wewe na umauti, mkaendelee huko, mimi sipo. Nikaja baba nikashtuka. Nikaja hapa nikataka nikuhadisie ukaniwahi.
Nikakuwahi kukwambia.
Basi tukaondoka. Sasa siku ya Alhamisi tukaja tena tukavaa kile kiatu kikabimbilika sana hapa.
Ukadondoka.
Sasa nataka nifike njiani kwenye gari, nataka nitapike. Yule mwenzangu ananiambia usitapike, sijui nifike nyumbani. Nilipofika uwanjani nikatapika vitu vya njano, yai la kienyeji limechemshwa, yani kama limekaangwa, limeanza ute hapa kwenye kifua, limeanza ute mwingi weupe, likaja lile yai.
Likatoka tumboni mwako. Sasa leo ungefuta ingekuwaje mwanangu? Endelea. Aha.
Basi Vile vichomi ndio vilivyoishia hapo.
Ndio.
Basi nikalala asubuhi, Mungu akanisaidia. Sasa Mungu kama alivyosema akaniambia funga. Nikafunga, nikafunga, nikafunga. Ndio kuna kitu mbele kinakuja. Kwa hiyo baba, nimekaa na chambua mboga zangu uwanjani. Akaja kenge. Huyo kenge ana rangi ya njano kama hivi.
Wewe unadhani nani amekwambia ufunge?
Yesu.
Ndiye soma madhabahu hii, sio?
Amina.
Ndio.
Basi nikamwona kenge mkubwa amekaa, nimemshtukia kakaa kama kiubaridi hivi, amekuja katikati ya uwanja. Amekaa anaangalia mlangoni kwangu. Basi mimi nikataka nichukue jiwe nimpige yule kenge, akaingia chumbani.
Aha.
Nikasema Mungu nisaidie. Nikitaka kuingia ndani ndani kuna tisha kuingilika, yani kuna uvumi mkubwa na kukuta mwili mzima mpaka vinyoleo baridi naishiwa nguvu.
Umeona vita hiyo?
Basi nikasema ngoja nichukue chumvi ya baba yangu Dennis Makundi, ya mtumishi, mpakwa mafuta.
Sio ya kwangu. Na ngoja sawa.
Ndio tulikuwa naongea mpakwa mafuta ni nguvu za Mungu. Nikachukua ile chumvi ya upako nikamwaga. Mungu akaniambia usichoke, chukua na moto choma. Nikachukua na moto nikamwambia Mungu, kwa kutumia nguvu za Mungu ni upako unaotenda kazi. Hii chumvi inapopapatika hivi na hiki kitu kilichokaa ndani kikapapatika kikaishiwe nguvu.
Ndio.
Kweli baba, nikatoka nje nikamwambia wanangu, ingieni ndani muangalie huko chumbani. Wakaingia ndani na kuona kitu ndani, kuna mashimo, nikasema hamna.
Ndio.
Basi Mungu akanipa amani, nikaendelea kufunga.
Kwa hiyo kenge yupo na jamaa anaingia ndani.
Naendelea sasa.
Yeah.
Nilipolala usiku, Mungu akanitia nguvu za kuomba nyingi sana. Kuanzia saa 4 usiku nimeomba mpaka saa 9.
Ndio.
Basi asubuhi kumekucha, nikakaa, mwanangu kaenda shule, anarudi mdogo wa mwisho. Nataka achukue dua na kutoa keki, amebadilika rangi nyeusi. Amekaa hapo, hatikisiki kulia wala kushoto.
Aha.
Nikamwambia Mungu nakushukuru. Nikasema hapa simalizi, nawaita watu waje wahakikishe waone.
Waone nguvu za Bwana.
Wanataka kuingia baba nguvu na yaani yule mdudu anasisimua mwili mpaka mwenyewe kuanzia hapa mwili mzima anasisimka.
Sawa.
Nikasema tulieni, msiogope. Nikachukua tena upako wa ile chumvi ulionipa. Nikamiminia yule mdudu akavimba akabadilika tena rangi ya njano. Ametoka tena kwenye weusi akawa na njano. Nikasema wewe umeshakufa na kumaliza kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Nikamwaga tena ile chumvi. Nilipomaliza kumwaga yule mdudu akawa amekufa. Wakachukua na nili mti ilichuma, akasema kuja tumchome kabisa huyu, akamchoma ti. Akasema tunaenda kumweka barabarani pale azalilike, na aliyefanya kwa kitu ajijue mwenyewe.
Sasa sikiliza, ili sitaongea kwenye mic.
Baba.
Lakini je, leo ungefuta ungekuwaje? Kata hivi.
Wakati usio ulikuja ulitoa ushuhuda hapo pale tena kwenye maombi, ukaniambia mwanangu unabii, ukaniambia mwanangu kuna unabii baba, ukaniambia kuna mnyama pale mwanangu unamuona amekufa.
Ushuhuda au unabii? Mama kuwa makini.
Hata mimi nilikuwa nimechanganyikiwa sikuelewa.
Umeshasikia? Yaani unabii siku nyingi ushatolewa. Kwamba namuona mnyama amekufa.
Alinitolea amekufa.
Maana ndio huyo sasa. Kwenye ulimwengu wa roho amedhihirika, ametoka, lakini ameenda kufa. Vinginevyo ningekwambia anakung'ata, angekung'ata.
Akasema amekufa, kuna mnyama namuona amekufa. Mimi nikasema paka au nani? Nikawa nimechanganyikiwa ulivyoniambia vile. Lakini sasa ile kumbukumbu yote vile vita vilivyotokea sikuona.
Haleluya.
Sasa baada ya kufa yule mdudu nikaona ufahamu unanijia baba.
Mungu akakukumbusha. Ndivyo inavyokuwa.
Nikaona yule mdudu kweli amekufa na nikaona ufahamu. Nikakaa siku nikalala, nikamwambia Mungu nipe hata kamtaji kidogo nianzie biashara. Naomba Mungu nisaidie. Basi akaja mwanangu akanipa kimtaji, nikasema hapa sianzi mpaka siku ya Jumatano nimwambie baba biashara gani nifanye.
Sasa kwani nimekwambia unafanya kitu gani? Kwani usingetangaza kwamba nataka nifanye biashara? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anamuuliza huyu mama, kuna kitu gani unafanya? Kwa sababu niona biashara kwako inataka kuanza.
Kweli, ni kweli.
Wewe ungeniambia mama, nilitoa kamtaji kadogo nataka nifanye biashara, alafu nikutamkie neno, ukasema sifanye chochote.
Nilikuwa nimechanganyikiwa baba.
Kwa sababu ulikuwa unafutwa, sio?
Baba.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Utapata hiyo kitu, utapata neema. Na mtoto akachanganyikiwa leo. Leo ana baraka nyingi alafu anataka kufutwa.